Ewe Roho, ewe Roho, uje, uje, ufanye makazi yako. Oh, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa Baba, ndani ya kanisa Baba, ufanye Bwana, ndani ya kanisa, oh, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, fanya makazi yako Baba, fanya makazi yako ndani ya kanisa Bwana Yesu, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga, ndiwe mwanga, mengi kwetu, mengi kwetu, tujalize, oh Bwana, tujalize, tujalize Bwana, mengi yapunguka kwetu, oh tujalize Baba, tujalize Baba, mengi kwetu yapunguka Baba, mulika ndani yetu, mulika Baba, mengi yapunguka, yatufanya tuwe wanyonge, yatufanya tuwe dhaifu Baba. Mulika Jehova Baba, mengi kwetu
Hatuachi kuomba,
yapunguka.
Hatuachi kuomba Bwana. Oh, jaliza Bwana,
Mulika Baba,
jaliza Bwana,
mengi yapunguka Baba. Haleluya. Hey. Ndiwe moto, ndiwe moto, taka zetu, taka zetu zote, moyo ya Mwokozi
ya Mwokozi,
Haleluya. Oh, ya Mwokozi
Mwokozi
ya Mwokozi ya Mwokozi yote,
ya Mwokozi mioyo yetu,
moyo na iwe sadaka ya Mwokozi
oh, ya Mwokozi, Haleluya.
Oh, ndiwe umande, ndiwe umande, tuta
Umande kwa Nchi kavu,
nchi kavu, ni yenye
nchi kavu, itakuwa ni
oh, ni yenye baraka
nchi kavu kwako.
Ukishuka wewe, ukiwepo wewe, itakuwa ni yenye. Haleluya. Nchi kavu itakuwa ni yenye, mioyo yetu itakuwa ni yenye baraka, fahamu zetu zitakuwa ni zenye baraka, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Uwepo wako ni muhimu Bwana, uwepo wewe, uwepo katikati yetu. Turudie tena Baba, ndiwe umande, ndiwe umande Baba, tunajua hilo, tutaburudika, tutaburudika Baba, mioyo yetu itaburudika, nchi kavu itakuwa, nafsi zetu zitakuwa ni zenye baraka Baba. Hey. Nchi yenye baraka Baba, yenye baraka, nchi kavu, nchi kavu itakuwa ni yenye baraka kwa uwepo wako Baba, kwa nguvu zako Baba. Haleluya.
Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka.
Itakuwa
Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka.
Haleluya. Ni yenye baraka.
Majani, mazao yataota kwa wakati wake Baba.
Atakuwa ni
Mimea, maua
nchi kavu
vitamea na kuonekana kwa mwonekano wake Baba. Wewe ndiye umande, wewe ndiye umande Baba, umande wa roho zetu, umande wa nafsi zetu. Pale Bwana tunapoona ukavu na kila namna ya kukata tamaa, kuvunjwa moyo na mapingamizi ya kila namna, wewe ndiye umande wa nafsi zetu, umande wa miili yetu, umande, umande Bwana, ukiwepo wewe.
Yenye baraka Bwana
Hey, haleluya!
itakuwa
Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Yawe. Roho wa mbinguni uwe, Roho wa mbinguni,
Roho wa mbinguni
uwe nasi hapa chini, uwe nasi hapa chini, miili yetu igeuzwe Bwana, mwili wetu ugeuzwe, ufananishwe na kichwa mbinguni, ufananishwe na kichwa mbinguni, mwili ufananishwe na kichwa mbinguni, ugeuke, ubadilike. Uwepo wako ndio uliombadili Yesu hata akang'aa pale mlimani. Nasi Bwana hatuachi kukutafuta, tunasema Roho wa mbinguni, hatuachi kukuomba uwe nasi hapa chini katika ibada hii, ili miili yetu igeuzwe, miili yetu igeuzwe. Tunajua inawezekana, hatukuanza hivi Baba. Kwa kadri tusivyoacha kuomba, kwa kadri tunavyoomba kwa nguvu na kwa bidii, miili yetu inabadilika kidogo kidogo, na ndio maana nasema hata wakati huu wa ibada hii Bwana, hey, miili yetu izidi kugeuzwa na kufanana kichwa mbinguni. Tunakuita tena Roho wa mbinguni, Roho wa mbinguni, uwe nasi hapa kanisani, uwe nasi hapa kanisani, ili miili yetu igeuzwe. Uwe nasi kwenye ibada hii, uwe nasi Baba. Haleluya! Miili yetu igeuzwe, igeuke, ibadilike, ianze kufanana na kichwa mbinguni. Ile mamlaka ya mbinguni ianze kuonekana kwenye miili yetu. Jehova, tunajua inawezekana. Hatukuwa hivi, hatukuwa hivi. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiombe kimoyomoyo mithili ya Mafarisayo. Ukiwa na mtu anaomba kimoyomoyo, ukiwa na mtu anaomba kizunguzungu, ujue huyo ni Farisayo. Wakati wa kutaka Mungu awepo katikati yetu, hapahitaji ustaarabu, hapahitaji kujiendekeza kwamba nimechoka. Usiombe kistaarabu tena hapo. Hapa ni mwite Bwana, mwili wako ugeuzwe, utoke kwenye mwili wa magonjwa huo. Usihitaji maombezi, wewe mwenyewe pamba moto, kazana, kaza buti mwenyewe. Mwite Bwana, mwambie mwili wangu Bwana, mwili wangu na ugeuzwe, ufananishwe nawe. Mwili wangu ufananishwe na kichwa mbinguni. Nguvu iliyoko mbinguni na iwe juu ya mwili wangu. Uwezo, mamlaka, ufalme wako uje na ukae juu ya mwili wangu. Usiache kuomba na wala usiombe kimoyomoyo. Usione ajabu kamasi kukutoka, majasho kukutoka. Hiyo ni vita, vita kuliko vita ya bunduki. Usiache, usiache hata kama ukiona mtu anakushangaa, usiache hata kama kuna mtu anasema ndio umechanganyikiwa, usiache. Mwili wako ugeuzwe, ufananishwe na kichwa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwite Bwana kwa maneno machache, mwambie Baba, miili yetu naifananishe na kichwa, mwili wangu na ufananishwe na kichwa. Mwambie Baba, mwili wangu ufananishwe na kichwa, mwili ufanane na kichwa mbinguni, mwili ufanane na kichwa mbinguni, mwili ufanane, mwili wangu ugeuzwe, mwili wangu ubadilike, mwili wangu mithili ya Ukiwa na mtu anaomba kimoyomoyo, ukiwa na mtu anaomba kizunguzungu, ujue huyo ni Farisayo. Wakati wa kutaka Mungu awepo katikati yetu, hapahitaji ustaarabu, hapahitaji kujiendekeza kwamba nimechoka. Usome kistaarabu tena hapo. Hapa ni mwite Bwana, mwili wako ugeuzwe, utoke kwenye mwili wa magonjwa huo. Usihitaji maombezi, wewe mwenyewe pamba moto, kazana, kaza buti mwenyewe, mwite Bwana, mwambie mwili wangu Bwana, mwili wangu na ugeuzwe, ufananishwe nawe, mwili wangu ufananishwe na kichwa mbinguni, nguvu iliyoko mbinguni na iwe juu ya